Urafiki kati ya Wakikuyu na Wajaluo ilitoka zamani mpaka sasa, na tumesema sisi hatutaki kuona siasa ya ukabila katika taifa letu. Mimi nikisimama hapa nasimama kama Mkenya, na mimi ningependa kuona kama Wakenya wote wanaungana, wanakuwa kama kitu kimoja, sawa sawa. Kwa hivyo tukipinga kitu tunapinga tu kwa sababu ya maslahi ya Wakenya. Sasa tumesema wananchi wanatoa ushuru, serikali mpaka itoze watu ushuru ndio iweze kutoa huduma, lakini ushuru ya juu zaidi inaumiza wananchi. Unaweza kukamua maziwa mpaka sasa maziwa hakuna, damu ndio inatoka kwa matiti. Ndio sababu sisi tumepinga ushuru ambayo inatozwa hapa kwa wale mahasla. Ulisema utalinda mahasla, sasa mama mboga ananyanyaswa kwa mboga yake pale mpaka utoe ushuru. Kijana hasla ameanza biashara kidogo hii ya ICT, anatoza ushuru kubwa zaidi. Wamama ambao wanasuka nywele na kupaka vini makucha rangi, sasa wanatoza ushuru. Wamama sasa hata mambo ya kurembesha hakuna tena. Je, hii ni ungwana? Hii ni ungwana? Tukisema hiyo ni mbaya, tumefanya makosa. Tumesema ushuru mkitaka tuelewane. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba, ulize yule ambaye anataka nyumba, akubali yeye atatoa, na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Anatoa ya nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba, hakuna haja kutoa hiyo toza hiyo ushuru. Haya yote ni sababu sisi tumesema hiyo sio sawa. Ukisema tutoze ushuru, watu waketi chini, wazungumuze, waelewane. Mwisho, sisi tumesema tunataka hapa, kuna vyama hapa, chama hiki, chama hiki na kadhalika. Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha UDA, baki kwa UDA. Ukitaka kutoka kwa UDA, rudi kwa wananchi. Sio umalaya ya siasa tumesema tuwache, lakini haya yote tumesema sisi tunataka tuungane zote pamoja kama Wakenya. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kanisa, asanteni sana kwa.